Karibu sana katika madhabahu ya Biblia Times, na nashukuru Mungu kwa neema hii kuwa hai, lakini pia nashukuru kwa niaba ya wewe ambaye uko tayari kusikiliza muda huu. Namwomba Roho Mtakatifu akatuongoze pamoja tukaweze kujifunza vyema kabisa. Sasa fanya hivi wachawi watakuogopa. Hicho ndo kichwa cha somo letu la leo. Kumekuwa na video nyingi sana. Ukiangalia YouTube video zimekuwa nyingi sana, watu wanaelekeza kuhusiana na hivi vitu. Kuna moja ya watu ambao wao wanataka wachawi waogope kwa njia hiyo hiyo ya wachawi. Yaani unataka kumpiga shetani kwa njia za kishetani. It is impossible. Huwezi. Amina. Huwezi. By any means, njia pekee ya mchawi kukuogopa sio hayo mambo ambayo yamekaa, mara sijui chukua chumvi, sijui ufanye hivi, sijui chukua nini, mara sijui majani gani. No, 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 no. Njia pekee ya kumshinda mchawi au nguvu za giza ni kupitia Mungu. Na ndio maana ukirudi kwenye maandiko matakatifu unaona kabisa kwamba by any means shetani hana nguvu yoyote mbele ya mtumishi wa Mungu. Hana nguvu yoyote mbele ya mtumishi wa Mungu. Mtu ambaye amebatizwa, amempokea Roho Mtakatifu na anaishi katika misingi ya Mungu, huyo mtu hawezi kufanywa chochote na shetani. Yaani shetani anakuwa powerless, anakuwa hana nguvu. Sasa ambacho anafanya jamaa, anaanza hila. Na anafanya hila kwa sababu gani? Ambacho kinakufanya we mchawi asikuguse, atajaribu lolote lile. Unaweza kuwa umelala, akajaribu vyake, akapigwa viboko, akarudi, kwa sababu kuna uwepo wa Mungu mahali kwako kwenye maisha yako. Mchawi hana mamlaka yoyote juu yako. Shetani mwenyewe, hata shetani mwenyewe akija, hana mamlaka yoyote juu ya maisha yako. Ndio maana unamuona Ayubu, shetani alishindwa cha kufanya kwa Ayubu. Amina. Alishindwa kwa sababu ya ule uwepo wa Mungu. Ndio maana akamuomba Mungu, sasa Mungu, basi hebu uondoe uwepo wako kwa muda ili huyu mtu niweze kupata access ya kufanyaje? Kumfanyia yale matukio. Kwa yale matukio sijui mifugo kufa, nyumba, sijui nini, vipele vile. Alishindwa kufanya hivyo kwa sababu ya ule uwepo wa Mungu. Ndio maana ikabidi aende kumuomba Mungu. Amina. Tunarudi kwa Mathayo 4. Hapa ndo utajua njia ambayo anaitumia pia shetani kuweza kukutoa kwenye ule uwepo wa Mungu. Alivyoenda nyikani kule baada ya Yesu kuwa amefunga siku 40, kasoma ile Mathayo 4. Unaona shetani anajaribu kumuingiza Yesu kwenye majaribu, yani autoe ule uwepo wa Mungu kwa maana gani? Kwa sababu baada ya kuwa amefunga siku 40, Yesu alikuwa na njaa sana. Sasa kwa sababu shetani alijua ana njaa sana, akaona ili amtoe Yesu kwenye mapenzi ya Mungu, sawa, ili ile njaa iwe na nguvu kuliko mapenzi ya Mungu, ikabidi amwambie abadili mawe iwe mkate. Alijua Yesu anaweza kwa sababu yale mamlaka alikuwa ameshapewa na Baba wa mbinguni. Sasa kama Yesu angekubali, alikuwa anaingia kwenye mtego wa kwamba kuitii njaa kuliko neno la Mungu. Ndio maana Yesu anasema hatutaishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kwa nani? Kwa Mungu. Kwa maana ya kwamba alijua huu ni mtego ambao ulikuwa unaenda kumuonyesha kwamba, yani Yesu ajione kwamba nina uwezo, nina mamlaka ya kufanya chochote kile, hata nisiposikiliza sauti ya nani? Ya Mungu. Hata kama mapenzi ya Mungu sio hayo, nina uwezo wa kufanya kitu fulani. Watu wengi sana wamekuwa wakiingia kwenye mitego. Na hawa watu wa namna hii ambao wanaingia kwenye hila za shetani za namna hii ili watolewe kwenye uwepo wa Mungu, hasa watu ambao tayari wameshatumika sana na Mungu, wachungaji, mapadri na watu wengine. Kuna wakati shetani anakuja anakuambia, unajua wewe bwana una nguvu sana, na hizo nguvu ni zimetoka kwa Mungu. Viwete wanatembea. Sasa nataka nikupe bilioni 1 ujenge kanisa. Na hataishia hapo. Maanake kifuatacho ni kukupangia mahubiri kwamba usizungumzie dhambi sana.
Wewe zungumzia tu mambo ya furaha, amani. Na watu wengi wanaingia, na ukishaona mhubiri azungumzii dhambi, kwa sababu sifa ya kwanza kabisa ya Roho Mtakatifu, Mungu wetu anachukia dhambi. By any means, kama unatumika na Roho Mtakatifu, mahubiri yako lazima ya focus kwenye kuchukia dhambi. Watu watoke kwenye dhambi. Ukiona mtumishi wa Mungu anakwepa kwenye mambo kama hayo, ujue tayari ule uwepo wa Mungu, shetani ameshaingiza hila zake na ule uwepo wa Mungu umeanza kuondoka. Na watumishi wa hivyo huwa hawadumu. Watumishi wa hivyo huwa hawadumu kwenye huduma zao. Amina. Kwa njia pekee ya mchawi wewe kukuogopa ni kutengeneza mahusiano yako na Mungu. Ni kutengeneza mahusiano yako na Mungu. Alafu kisha tengeneza, hauishii hapo. Lazima ujue utakutana na majaribu kama ambao Yesu alikutana nao, zile hila za shetani kwenye maisha yako ili akutoe kwenye uwepo. Kwa hiyo inakuwa continuous, yani shetani atajaribu kila siku kukutoa kwenye uwepo. Kitu kingine, lazima uwe mtu wa maombi. Na hapa ndo sehemu kubwa, kwa sababu bila maombi, my friend, ni sawa na mtu ambaye anasoma Biblia tu kila siku lakini maombi hamna. Hapana. Lazima uwe mtu wa maombi, lazima umrudie Mungu. Kusoma Biblia peke yake haitoshi, ila kusoma Biblia ni sehemu ya maombi. Lazima, I mean, ni sehemu ya maisha ya Mkristo. Kama unahitaji uwepo wa Mungu uendelee kuwepo maishani mwako. Amina. Kwa sababu hata ya maombi bila, kama hujasoma Biblia, maana yake itakuwa ni kupiga kelele. Lazima uwe na neno, kwa sababu Mungu anajibu neno katika maombi yetu na sio maombi yetu. Amina. Kwa hiyo hakuna shortcut ya kwamba mchawi umzidi, sijui ufunge, sijui hilizi, sijui ufanye nini. Hata siku moja Yesu mwenyewe anasema shetani hawezi kumtoa shetani mwenyewe mwenzake. Hizo ni negotiation tu, makubaliano. At the end of the day unayewekwa katikati ni wewe. Mwisho wa siku wakishamaliza negotiation zao hauna matumizi tena. Wanakuwa wameshamaliza kukutumia, then moja kwa moja kabisa safari yako inakuwa ni motoni, kwa sababu ndo lengo la shetani hilo. Usitegemee umeenda kwa mganga anakusaidia eti siku moja uende mbinguni. Hapana. Anakusaidia kwa sababu kuna sehemu anaenda kukushika, na kisha kushika anajua kabisa nikishachukua damu yake huyu tayari yuko madhabahuni mwangu, atafanya ninachotaka. Hata kama ili tatizo nitalimaliza litaisha, lakini najua after 5 years atakuwa kwenye hali mbaya zaidi, na hata kumbuka kwamba ni mimi niliyemweka kwenye shida. That is life. Huo ndo uongo ambao mawakala wa shetani na shetani na waganga wachawi wanafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumuombe Mungu atujalie maarifa tuweze kufahamu hivi vitu, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakidanganywa sana. Weka sijui chumvi, zungushia unga sijui. No, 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 no. That is not true. Huo sio uongo, mtumishi wa Mungu. Fahamu hilo kuanzia leo. Amina. Na Bwana akubariki. Asante sana. Hakikisha unakaribisha watu wengi zaidi tujifunze haya maarifa, kwa sababu watu wengi wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kama ambavyo Hosea 4:6 inasema.